Waweza pata hiyo no management, lakini hiyo hiyo no management ije iwe mpaka hiyo neno no management aanze kusaini watu na hilo hilo neno no management, Au sio?
Slogan fulani.
Kumaanisha achana na yule dogo, yule dogo basi cheki katika sisi wasanii. Mimi namsaluti pia yule dogo mwanangu.
Eh, bwana.
Mtalibani namsaluti mpaka kwa sababu yuko chuga kivyake, alafu ni msanii yenye pia watu kibao wanamponda kinyama. Mimi nakwambia mziki utabiriki bro. Mziki utabiriki. Kuna time ilikuwa ni mwanangu, kuna time ilikuwa ukiingia TikTok mwanangu ni oza oza. Kuna time ilikuwa ukiingia TikTok ni wewe sio mwana kama ukweli, au sio? Kuna time ilikuwa ukiingia TikTok ni aya maisha ya. Kuna time ilikuwa ukiingia TikTok ni kaza mwanangu. Si ndio nakwambia onjo tu. Hii kionjo tu. Ati kichwa kina vingi, kichwa kina kichwa kina vingi maana deli kinajenga. Sometimes hata akili waga inatucheza chenga. Inafanya vitu alafu bado najuta kuvitenda.
Yes bwana, kama kawaida tuko bado Swahili Pot hapa Captain Nyota TV, Tizo Media. Tuko na Pelzy. Mwana fulani hivi amazing sana. Ni kati ya wasanii ambao wanakimbiza muda huu, yani mtu ambaye yani kimwangalia hivyo sababu ni mtu ambaye nani ni shausi kidogo kwenye jani yake kidogo, lakini na nini ni kitu ambacho labda watu hawajui, lakini bwana, lakini full tuko inakuwaje mwana?
Alhamdulillah bro.
Kama kaa.
Nashukuru bro.
Sio maisha yanaenda.
Kama unavyoona.
Au sio?
Au sio?
Nakubali. Sasa tukusungie labda tukusungie tu siku ya leo, labda mbona tukao kwa nini? Mama lini tumekuja hapa na maybe umejifunza nini kupitia ile kongamano la leo?
Ili kwamba ili kongamano la leo Ilikuwa sijua creativity nini, au sio?
Hilo sasa.
Alafu mimi ni msanii pia. Sio kila kitu najua bro. Au sio? Sasa I had to come ili nipate knowledge, a new knowledge. Na nimepata sana hapa. Yaani nimejifunza vingi. Alafu pia mimi mwenyewe pia nimesema shida zangu na kile. Acha tuone kama zitasikizwa, au sio? Tuone matokeo sasa.
Nakubali. Sasa journey yako ya music imekuwaje mzee na mpaka sasa umefika nini uko proud nayo, na maybe ni tuseme naweza sema kama percentage ngapi ambazo umeachieve kwenye ukianza muziki mpaka sasa ambacho yani unasema mimi nilivyoanza hivi na mahali nimefikia nimeachieve kitu fulani. Ikoje?
Ah, wallahi nimeanza ikiwa yani chuga ile mbaya kwanza, usi nimeanza ikiwa ni dogo ya street mwanangu, natoa magoma na bado niko rodi na kipara na kiparara, lakini alhamdulillah sasa inaweza relax, au sio? Nikabe tu ni rekodi niunde magoma, watu wa post, watu wasikie vitu, niingie studio ni shoot, au sio? Yani Allah zaidi my bro. Mungu tu.
Unamaanisha kwamba umetoka nduki na kipara remo, unamaanisha nini?
Ah, sijatoka nduki na kiparare, bado niko chuga ile mbaya na hustle, au sio? Lakini alhamdulillah siko kwa kiparare. Ushanielewa? Sasa yani huwezi niona eti naje Tizo twende hivi mwanangu, si kubeba Tizo, elewa.
Kitambo sana.
Kitu kama hiyo sasa.
Yeah.
Sasa hivi ushaniona rodi tena.
Ah, kitambo.
Ndio hiyo sasa, alhamdulillah sasa hii.
Au sio bwana? Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Bwana, sasa kuna mstari mmoja hapo unasemaga kuna siku moja utaka kwenye ndinga umekaa backseat nani amekaa?
Mama, mama, I wanna be in my family hero, ndo maana daily najipa imani ji. Au sio? Itajipa tu.
Lazima ijipe mwanangu.
Haina pressure.
Au sio bwana?
Speed ya Mungu haitaki haraka. Slow but sure until you are done.
Au sio bwana?
Kwa hivyo si tuko sote bado. Kuna wakati utakuja sema Pelzy kumbuka ile ya Swahili Pot pale pia bado ulikuwa uko nini hapo, niko level mwanangu, au sio? Kina nini ndo wapita hapo nyuma hapo kina Drake. Wewe mwenyewe pia uko mbele yao bobo, au sio? Inshallah.
Nakubali, Sawa.
Iko sawa.
Sasa hivi Pelzy, ni changamoto zipi ambazo unapitia wewe kama star kuingia mtaani? Kwa sababu juzi mimi nilihudhuria kati ya long time performance ambazo then tuliona juzi pale Mama Ngina. Zile shangwe ambazo tuliona pale usiku ule. Oh, unajua ndio ulifungua jukwaa baada ya wale wasanii wengine kuperform, niseme baada ya curtain raisers. Wewe ndio uliingia pale na vibe lilikuwa la ajabu, lilikuwa la moto zaidi. Nikitaka kujua unaishije mtaani na hilo na hiyo huyo star uko nao ambao umejengeka huku nje na maybe ukiwa home.
Ah, naishi tu peace. Unajua cheki, nimegundua mafans wangu mimi hawanipendi juu ya uselebu, hawanipendi juu eti oh Pelzy waimba. Wananipenda pia tu juu ya personality, yani wanajua I really never mind, au sio? Ndio maana uliona mafans akishuka.
Yeah, sure.
Mimi nilikuwa nawaregesha lakini sasa tunafurahi. Au sio? Ni ile tu I have to kwa sababu watu wengine pia wa enjoy, lakini nilikuwa natamani nikae na perform huku na kumpatia fan wangu yani.
Au sio bwana?
Ah, love ya street yani. Hata street pia nikitembea pia ni hivyo hivyo, nafungulia kama niko juu ya ndinga, nafungua kioo, oh shwashikaji wasema, yani naishi poa na washikaji yani.
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wanasema mwanzo wasanii wa siku hizi, mambo tunaongelea the generation ambao mko nyinyi. Wewe sio kina MK, sio kina Mtalibani na kina Makamanda. Yaani vibe lenu inakuwa tofauti na wasanii wa zamani. Ile kwamba ukiingia stage tutajia Pelzy yangu na dancers ama ingie na maybe Mabouncer vitu kama hivyo. Wewe unaingia na rende mzee, hujui nani nani. Si kama mbona wewe mna yani mko hivyo yani inakaje?
Ah, cheki, sisi tumeishi maisha street bro, au sio? Hata zapata sijatarajia mwenyewe kuwa kuna rende litaingia sela, au sio? Lakini Presoto ashikaji ameona naingia solo, yajidunga, akijidunga yu act kama dancer. Yeye pia achukua vibe yake, au sio? Na lakini si tu kitu sometimes chenye tumepanga, sometimes mimi hata naingia solo, napanga tu niingie solo. Au sio? Naonyeshe tu chenye ninacho. Au sio? Lakini washikaji wenyewe ndo the one the vibe. Siwezi mwambia mshikaji ati wewe usiingie mwanangu, au sio? Wewe unataka kunini? Jukwaa kubwa. Ingia tu vibe sela. Na usiliona mama mwingine yenyewe mpakubwa ile mbaya. Sasa pia sana yake.
Chugele mbaya.
Mwache mwanangu uzishe, au si?
Eh bwana. Nakubali. Sawa, wasanii nyinyi bado tu mnaongelea sana shamba, the whole group ya sana shamba ni watu ambao si watu wa scandal by the way. Nasema ni si watu wa scandal by the way. Kana ni hao wasanii ambao hawana scandal yoyote kwamba ni scandal mbaya kwamba huyu anatoka na mtu fulani na madem fulani. By the way, inakaje? Mbona mnazuia sana relationship zenu? Wow, sisi kuzipost mitandaoni au pia kuziweka wazi. Hii inakaje?
Si ndio? Wajua mambo ya muziki sio siku zote uchanganya na mambo ya yani ile ya personal, au sio? Sio kila kitu chenye watu wanafaa jue pia. Kuna vitu vingine jiwekee mwenyewe upiganie, ujipiganie kivyako. Jua akijua kuna kila mtu atachaji kivya. Kila mtu. Sasa heri ukae nao mwenyewe, wewe wape chenye wanataka. Au sio? Ndio maana mimi huwezi niona sijui eti oh, sijui demu wangu, sijui nini.
Lakini yupo.
Sasa si mimi ni mtoto wa kiume sela. Au sio?
Nakubali.
Yuko sela mwanangu.
Eh bwana, turudi kwa kazi zako. Pelzy, nisema ni wale wasanii ambao uko kwa lane yako. Nasema umesimama kwa lane yako, misingi yako, uimbaji wako na kila kitu. But tutaje maybe collab za nje ya Mombasa, vitu hivyo hata Nairobi kule. Tumekuona ni kidogo hujaamua kuvuka side yako, labda mipango ipo ama inakaje hivi?
Kitu kinaenda ni kama vile nakwambia, yani tudande dande bila hata pressure, au sio? Wakumbuka ile mwaka jana uliniuliza mbona hujapiga collab na kina nini, nikakuonyeshaje? Inshallah nitapiga nao.
Itajipa.
Na si nilipiga na Kalamoto, nikapiga na PDG. Oh, ni kumaanisha pia inshallah kuna time yenye, lakini ile time bado. Kuna time yake yenye najenga, ikifikia tu mwanangu, utaona goma ile hapa PLZ. Hata acha magetoni pia, hata Mambele. Huwezi amini kwa naweza piga collab na Lil Baby.
Inawezekana mbona?
Inawezekana sela sasa, kwa hivyo acha tu tuone venye Mungu ampanga, haina pressure. Collab zitafanyika.
Au sio bwana? Eh bwana. Swala la management unaona niliongeleaje Pelzy? Swala la management kwamba oh, amini kuna management au maybe wengine wanasema hawataki management, kwa management zinanyonya watu, zinadhulumu watu. Si upande wako inakaaje swala la management? Uko by the mwanzo uko under management?
Yeah, mimi niko mahali ninatulia sela. Wewe dhania na sina uwezo wa kutoa video yote pia, au sio? Ni ile niko chuga najichanga, lakini kuna mtu mwenye is behind some things bro. Au sio?
Yeah.
Yeah, saa niko.
So swala la management kwa kweli iko sawa kabisa. Hakuna unyonyaji wala nini.
Mimi niko sawa maji. For now I'm okay.
Bwana.
For now I'm okay.
Kwa sababu mwana wenu hapa hapendi mpaka amefanya kama ni logo ile kwamba no management, mimi sikufitch. Naongelea mtalibani halisi hapa. Sijui kama wewe kauli zake unazichukuliaje kwamba mimi no management. Imagine mpaka kwa show anasema no management. Ilikuwa kama ni slogan.
Kwa sawa kivyake maji. Wala manake cheki, huwezi jua pia mpanga nini. Waweza pata hiyo no management, lakini hiyo hiyo no management ije iwe paka hiyo neno no management aanze kusaini watu na hilo hilo neno no management.
Sio kama slogan fulani.
Au sio? Kumaanisha achana na yule dogo basi cheki katika sisi wasanii. Mimi namsaluti pia yule dogo mwanangu.
Eh bwana.
Mtalibani namsaluti mpaka kwa sababu yuko chuga kivyake, alafu ni msanii yenye pia watu kibao wanamponda kinyama, lakini yeye yuko shule yake yani kwanza cheki he never minds pia.
Umecheke eh? Unaniona.
Au sio?
Kwa sababu naweza sema Mtalibani ni kati ya wale watu wasanii ambao watu wanamuona kambe, sijui kama in fact huku nje imetangazwa mazingira kwamba yeye ana beef na makamanda. Sijui kama na jinsi kama tulikutana nazo na inakaa hivyo. Sijui kama maybe unaionaje kisanama kibiashara zaidi upande wa beef.
Upande wa bifu pia mimi wajua uzuri mwanangu, mimi nikipatana na Mtalibani siwezi ongea mambo mengi sana kuhusu stori za makamanda, au sio? Nikipatana na makamanda pia sitaki stori nyingi sana za kuhusu eti wewe nani nani, naachana nazo ili sitaki kuzielewa kwa kiundani. Au mambo yao watajua wenyewe, au bora mimi nafanya shit yangu. Kwa hivyo hata hizo mambo yao za bifu mimi sielewi kama ni ukweli, mimi pia kama shabiki yani mimi.
Au sio?
Mimi pia sielewi.
So pia unashabikia hiyo beef.
Mimi pia nashabikia, au sio? Na mimi sasa tunashabikia, mimi na vibe na zote. Ukiniwekea kipara mimi nita vibe juu ya wanangu, ukiniwekea poison oni pia juu ya mwanangu. Kwa hivyo I never mind.
Eh bwana. Naomba comment yako kuhusiana na sasa as you speak, inasemekana mmechukua, yani nasema mmechukua nafasi ya MK. Kwa sababu yani kama ni views mnapiga views hata kuliko hata MK.
Na inasemekana kwamba labda nyinyi ndio mmefunika ile wimbi la MK. Kuna watu mtaani kwamba nyinyi mmemshusha MK. Sijui kama hizo comment tumekutana nazo, lakini zipo. Naomba comment yako kuhusiana na hilo swali. Do you think MK ameshuka?
MK hajashuka, MK bado nafasi yake, bado stage yake iko pale pale. Seti ameshuka, hajashuka. Yeye mwenyewe lazima yuko na strategy zake zenye azipanga. Mimi nakwambia mziki utabiriki bro. Mziki utabiriki. Kuna time ilikuwa ni mwanangu, kuna time ilikuwa ukiingia TikTok mwanangu ni oza oza. Kuna time ilikuwa ukiingia TikTok ni wewe sio mwana kama kweli, au sio? Kuna time ilikuwa ukiingia TikTok ni aya maisha ya. Kuna time ilikuwa ukiingia TikTok ni kaza mwanangu. Si ndio nakwambia? Kwa hivyo huwezi jua mwanangu, kuna kitu chenye mwanangu MK niko so sure atakuja nacho watu mbele yao, yani inaenda iki hivi. Yeah, usi inaenda hivi.
Nakubali. Nini nafuata sasa hivi Pelzy? Nini nafuata sasa project, upcoming project gani na gani?
Yeah, project inafuata my biggest project. Hii ndo project yenye yani nimeinvest a lot kwake washikaji. Au sio? Tarajieni kitu kizito. Unajua kwa sababu gani? Inaitwa level 2. Sasa imagine kwa nini itwe level 2?
Au sio?
Ah, mwanangu, wewe ukizidi kuzuba. Mimi mwenzako niko level ya pili.
Freestyle kidogo basi.
Eh?
Freestyle kidogo.
Ah, sasa jua cheki. Lakini iko sawa, au sio? Coming soon hiyo washikaji, au sio? Dropping very soon, inaitwa level 2. Tegeni. Hii kionjo tu. Hii kionjo tu. Ati kichwa kina vingi, kichwa kina kichwa kina vingi maana deli kinajenga. Sometimes hata akili huwaga inatucheza chenga. Inafanya vitu alafu bado najuta kuvitenda. Alafu kuna ujinga ambao washikaji wenga nao. Najua nikisema wengi nitakosana nao. Kuna mwana aliramba akasema amepiga bao.
Wa.
Mungu ndo anakona unavyompokonya mwenzi. Au sio? Hapo tu. Uko kwingine tutapata mbele mbele.
Au sio?
I never mind.
Bwana nakubali sana. Pelzy yani atafunga mambo mengi sana then ushasikia na that's ile upcoming project. By the way, Pelzy naomba hii swali pia kama unaweza lijibu, ni kama ni swala la management lakini naomba maybe unaweza ligusia. Bila shilingi ngapi Pelzy ya perform ma end show?
Bila shilingi ngapi? Abi mwanangu cheki. Ukitaka rate card yangu njoo call me man, au sio? You text me man, you text me, au sio?
Unasema huwezi ongea hapa.
Njoo tubonge my nigga, au sio? Lakini pia kama ukijua kuwa bei imepanda,
Collabo.
bei imepanda pia.
Au sio bwana?
Yaani hata kama ushe kuja kwa collab mara kwanza, kama ukijua sasa ukija ni kubaya zaidi.
Mambo mengine.
Kwanza wewe wenyewe walikuja tayari, wewe wenyewe walikipata. Sasa hivi wakija watakipata zaidi juu. It was not easy bro, au sio?
Yeah, nakubali.
Lazima pia wewe ujue kuwa sio pia washikaji, nataka mnisupport. Level 2 inakuja na ni real level 2.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, asante sana kwa muda wako mwanangu Pelzy Nevermind. Oe.
Never mind.
Mwanangu nyuma ya kamera Bill Gates aka King Gates Photography upande wake wa Instagram pale. Bwana, mwamba ni mwamba fulani ambaye anapiga mapicha makali. Bwana pia anapiga reels, bwana pia anashoot yani video zote, hata documentary ukitaka unaipata picha Instagram ya kwake King Gates Photography. Oe, Tizo Mbeya nimeondoka.